Jijini Dar es Salaam tunaambiwa kwamba takriban washiriki 600 kutoka nchi 10 wanachama wanatarajiwa kushiriki maadhimisho ya 11 ya siku ya mto Nile yatakayofanyika jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kusimamia na kuendeleza rasilimali zote za bonde la mto huo sambamba na utoaji elimu kwa jamii juu ya faida inayopatikana kutokana na matumizi bora ya vyanzo vya maji.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema nchi zitakazoshiriki kwenye maadhimisho hayo ni zile zinazotumia mto huo, Tanzania ikiwa nchi mwenyeji.
Ya pamoja ya kutatua matatizo ya wananchi yanayohusu upatikanaji wa maji, masuala ya umaskini na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa maonyesho yanahusu wananchi wote, sio wataalamu tu. Tena ningependa sana wananchi wa kawaida wakija kuona kwamba hivi kuna faida gani ya umoja huu wa nchi 10 zinazotumia mto Nile.
Akizungumzia upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam, Waziri Lwenge amesema asilimia 90 ya jiji hilo limeweza kupata maji, ambapo jumla ya lita milioni 502 zinazalishwa kila siku, huku mahitaji halisi ikiwa ni lita 544, lakini asilimia za usambazaji zimefikia asilimia 72 tu kutokana na uchakavu wa miundombinu. Amesema wizara yake inaendelea na jitihada za kubadilisha mabomba pamoja na kulipunguzia mzigo shirika la maji safi na maji taka DAWASCO kwa kuanzisha kitengo kitakachoshughulikia miundombinu ili kuifanya huduma ya maji iwe ya uhakika zaidi.
Huduma yenyewe na serikali tuna mipango sasa kwamba DAWASCO kwa sasa hivi ilikuwa inashughulika hata pamoja na kutengeneza mitambo ile ili izalishe umeme. Tunataka tufanye reformation kwamba DAWASCO tunataka ashiriki tu kuhudumia kupeleka maji kwa wateja. Sasa kutakuwa na shirika ambalo lenyewe litakuwa ndio kazi yake kuhakikisha kwamba kama mtambo unaharibika wanatengeneza wao. Maana sasa hivi ndio DAWASCO wanafanya. Nataka DAWASCO asishughulike, yeye atachukua maji kwenye baruki, sasa atapeleka kwa wananchi. Atakuwa na muda wa kutosha zaidi kuhakikisha kwamba na wananchi wote wanapata maji na mtatuo.
Katika ufunguzi wa mkutano huo, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.